Dini, kuzuia watu, si nini, mambo mengine, si ukasikia shekhe fulani kafungiwa, ni chuki tu za mtu binafsi zake mwenyewe. Na mimi natoa angalizo na saa ofisi ya mufti, hasa mufti hafidhakallah, hafidhakallah waraaka, uwe makini sana na hicho kitengo, kisiwe chepesi kutoa agizo tu shekhe fulani asiingie hapa, marufuku. Kipi? Aitwe, aelezwe, kwa sababu kuna mambo mengine ni chuki tu. Kwa hiyo iwe makini, kwa sababu kuna aya kwenye Arafi na katika Hudi kama sikosei, ala la'natullahi ala dhalimin alladhina yasudduna an sabilillahi wa yabghuna iwaja. Kuna kitu hichi, kwa hiyo tukiogope sana hichi. Kwa hiyo hata mimi naweza nikawa kikwazo kuizuia dini, hata mimi na yule mwingine yote. Hizi aya ndio maana wenzetu walikuwa wakiona aya inasema walikuwa kuna aya inasema hivi. Tuwe makini sana, tuwe makini kweli kweli, hasa ofisi ya mufti iwe makini mno, la sivyo kila siku mtu tu, mimi nina chuki na shekhe fulani, nina chuki nini, pengine kateleza tu kidogo, zuia, kwa sababu mimi naye hatuelewani, pengine timu zetu tofauti, mie Yanga ye Simba, huyu ubaya ubwela, sijui huyu sijui nani, kuna ubaya ubwela, sijui kuna nini manini hao. Sasa hivi tutakuwa tufiki mahala, tuwe makini, tutawazuilia wangapi? Na kwa hali ilivyo, kutokana na watu walivyo, kwa sababu baadhi zao utakuta hawa maustazi mashekhe wenyewe pia hawapendani, chuki, aiza hawapendani kimisimamo, hawapendani kiitikadi. Kwa hiyo mtu anatafuta ule udhaifu tu wa shehe fulani nini pale pale, hapa ngoja mimi zuia. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana bwana, hasa ofisi hii ina mtihani mkubwa bwana, yaani mtihani mkubwa ndio kama hiyo. Kama mufti awe makini, na alhamdulillah mufti wetu bwana Sheikh Kabi, Allah muweke na mpe afya, ni mtu makini, ni mwanachuoni, ni mwanachuoni mkubwa sana tena sana, na ambaye anatambulikana sana. Na pale mpaka sasa ile ofisi ni tegemeo. Hata mimi pia vile vile na imani kwamba kuna mambo tena, lakini akiondoka yeye sijui atakuja nani pale, na wasiwasi akaja kupenyezwa pale mambo talaka tatu moja, talaka ngapi sijui nini, na wasiwasi mkubwa. Maana kuna watu wao wanajipenyeza kila mahala, sema wamefifia tu kwa sababu pale kuna mufti. Sasa yapo hayo, sije ukashangaa wewe. Mimi leo kupigwa simu siku moja na ndugu yangu ameachwa, lakini zimekwisha hizo talaka. Aita akaulizwa na mtu gani sijui, nikamwambia mimi siji, mimi najua talaka zimekwisha na wala sikai. Sasa nije tufaini. Eti anaambiwa kwamba ulizitoa kwa hasira, na yule nilizitoa kwa hasira, ulikuwa sijitambui. Sasa mmoja ataniuliza hata nikikuletea barua, nikamwambia sija, hata uniletea. Hakuna suluhu. Suluhu ya nini? Kutafuta nani tu. Wewe unaambiwa twende hiyo, wala mtu asitafute. Huyo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah msimamo wake 3-3. Hicho kichaka wanachokimbilia watu Sheikhul Islam. Sema kuna angalizo alitoa watu kama watatizama kwamba labda je huyu ndio kwanza kasilimu, labda ajue. Tena akasema wanazuoni wataangalia. Wewe unakwenda tu. Alafu tizama katika mustala alhadithi. Mfano kuna hadithi mbili, moja inahalalisha, moja inaharamisha. Hii inayoharamisha ndio itatangulizwa hii katika usuli, na watu hawataki kusoma usuli fiqh, hawataki kusoma mustala alhadithi. Hii uwezo ukawa wewe mufti kama huna mustala alhadithi, huna usuli fiqh, kama mtu wa fiqh huwezi. Na katika fali za wewe ili kuwa mtu wa fatwa lazima usuli fiqh iwepo, mustala alhadithi iwepo, nahau, sarfa, maan, bayan, badii, hizi lazima hizi ziwepo, ndio utakapojua eti wewe leo aibu eti Zanzibar hii mtu anajikaza hivi eti anakuambia ukila dhabu ala maida rasul, aliliwa kenge kwenye meza ya mtume. We hii dhabu kenge kweli we? Hebu rudi kwa shekhe wako hebu kamuulize vizuri alikusomesha. Kaliwa kenge, dhabu ni kenge? Au mwingine atapita ajui, kwa sababu ndio Abu Hanifa aliposema rahimahullah, uwezo ukatoa fatwa kwanza ulijue lile neno la Kiarabu maana yake ni majazi au hakikia, lazima ulijue. Au mtu anakuambia eti ana zatan, eti kata, ana zata kata. Yapo haya.
Tena utamkuta mtu sauti inakauka anavyojikaza, au atakwambia eti burdi kaswara nabii sallallahu alaihi wasallam an arba'i burdi, mtume kapunguza swala maili 4. Eti burdi anaitafsiri maili. Burdi sio maili, katika Kiarabu kuna kitu mailun, alafu kuna kitu kinaitwa farsakha, alafu kuna kitu kinaitwa burdi, tofauti. Farsakha moja ni sawa na maili 16. Sasa ukisikia mtume kapunguza swala na farsakha 3, piga hesabu 16 mara 3 unapata ngapi? Ukisikia mtume kapunguza na arba'i burdi, burdi moja ni sawa na maili 12. Piga 12 mara 4. Hakadha. Sasa haya yanapitwa kwa sababu